Speaker, ndaja kwa Butere. We nyamaza. Mfupi, we mwenyewe mfupi kama nyundo, nyamaza. Mr. Speaker, nikimalizia naja kwa Butere.
Ongea Butere, wachana na siasa bwana.
We, oi, nyamazeni basi. Ngoja nimalize.
Mpaka tuombe, mpaka tuombe, mpaka tuombe.
Ngoja nimalize nawe. Butere nasema, nikimalizia Butere. Butere. Wale walimu wa hiyo shule wote wafutwe kazi. Wale walimu wa hiyo shule kwanza waanzwe na wale kazi wakose.
Hauna clue wewe.
Kwa sababu hebu nyamazeni bana. Sasa ukipewa mic uongei, nikiongea mnateta. Sasa si mnyamaze.
Ana clue. Walimu wafutwe kazi kwa sababu gani?
Kwa sababu huwezi fundisha watoto kitu president amesema Tarbaj, sijui nini, unakuja kuleta kwaya kwa Tarbaj.
Mimi nataka nikae hapa kwa media pia.
Tarbaj, Tarbaj, kwa sababu hiyo ni siasa, na mambo ya siasa tuwezi kubali kwa shuleni.
Mr. Duale,
Watoto wetu wafundishwe nidhamu.
remember hii kitu imetoka,
Watoto wetu wasiingizwe mambo masuala ya siasa.
Ida. Mumemkoroga tayari.
Watoto wetu ni makosa sana wanasiasa kwenda shule na kufundisha vitu vyao binafsi.
Ajue kwamba hii kitu imetoka inter schools level.
Ile kitu Speaker, Mr. Speaker, watoto wetu tunataka kina Malala waheshimu watoto. Kama ni siasa waende wapambane na William Ruto.
Mr. Malala has been doing that thing for 15 years.
We nyamaza. Umepewa mic unaongei, sasa unapiga kelele.
President Mr. Ruto must go.
Mr. Speaker, ile kitu mimi nasema,
Hakuna.
yale ambao sasa yanatendeka nchi, mpaka wanasiasa wanaingia wanafunzi, mambo ya wanafunzi, wanasiasa kwanza walimu, ile headmaster wa hiyo shule ameruhusu vipi mambo ya Tarbaj? Tarbaj ataruhusu vipi mambo president ameongelea, wewe unaleta katika artist ya wanafunzi? Kwanza huyo principal huyo aende nyumbani, na yule class teacher wa hiyo shule aende nyumbani, wakose kazi sababu wale wamesimamia ni hao hao. We toka.
Sarai hawezi na.
We toka.